Mpaka sasa hivi ni kama wangapi?
Tumezoea kwamba ukitaka kufanyiwa operation kuondolewa kitu chochote ni lazima utalazwa hospitali siku moja, siku mbili, unafanyiwa na utakaa tena hospitali kujiuguza mpaka pale utakapokuruhusu. Labda hii teknolojia inamfanya mgonjwa kuchukua muda gani kabla ya kurudi nyumbani?
Okay, asante sana kwa swali lako zuri. Teknolojia hii ni ya mgonjwa wa nje kabisa. Kwa hiyo inategemeana na mgonjwa na mgonjwa, lakini anaweza akaja asubuhi lakini na jioni akaondoka na akarudi kesho nyumbani kuendelea na shughuli nyingine na hata kurejea kazini kabisa, kwa sababu inampunguzia zile dalili za mwanzo, lakini inampunguzia maumivu kwa asilimia kubwa, hivyo ataendelea kurudi katika shughuli zake za kawaida mapema na hatokuwa na kidonda cha kuuguza kabisa.
Tangu mmeanza kutoa hiyo huduma mpaka sasa hivi, mwitikio wa kina mama ukoje ambao wamekuja pengine kuchunguzwa na kupata matibabu kwa njia hiyo?
Okay, asante. Huduma hii tumeianza mwaka 2023 Disemba na hadi sasa tuna takribani miezi 10 toka tuanze kufanya huduma hii, na tumeweza kuhudumia takribani watu 135 na asilimia kubwa ya wateja hawa ni wanawake ambao wenye, na asilimia kubwa hii ni wale ambao wenye vimbe za kizazi. Kwa hiyo mwitikio, ndugu mwandishi, ni mkubwa sana na wengi wanafaidika sana.
Labda matatizo hayo yanawakumba akina mama au wanawake kuanzia umri gani, labda au ni mwanamke yoyote yule anaweza akapata changamoto hiyo?
Matatizo ya afya yanategemea mtu na mtu, si lazima kila mtu akapata, lakini matatizo haya ya vimbe za kwenye uzazi yanatokea katika ule umri wa reproduction. Zaidi pale kuanzia binti anapovunja ungo mpaka pale anapokaribia kukoma hedhi.